Sasa katika kaunti ya Migori, waendesha bodaboda walivuruga biashara katika soko la Uriri Ijumaa leo wakipinga unyanyaswaji unaodaiwa kukusanywa na wakusanya kodi kutoka idara ya mapato ya kaunti. Wakiongozwa na mwenyekiti James Kamala, waendesha bodaboda walidai kwamba maafisa wa kodi wamekuwa wakiwashambulia wanachama na kukamata pikipiki bila sababu. Kamala alitoa wito kwa maafisa wa kaunti kuacha unyanyasaji wa kodi. Alirejelea makubaliano ya kuwekeza ama kueleza kwamba yaliahidi ajira kwa waendesha bodaboda katika maeneo ya ukusanyaji. Waendesha bodaboda walitafuta msaada kutoka OCPD Bashir Ali ambaye aliwahimiza kufuata njia ya amani kutatua migogoro hiyo inayoendelea.
Tunasema kwa hii wodi yetu hatutaki maneno ya kamba.
Hatutaki. Hatutaki.
Barabara ni mbaya kila mahali, hatuwezi enda rahisi. Wanataka pesa. Gavana alisema hivi ati ataandika wana bodaboda, mpaka leo hii hatutaona hata kimoja. Sasa sisi kama kiongozi wa bodaboda hatujui yeye amefuata njia gani ya kuandika hawa watu, na bado tutasema tumekataa na tumekataa.
But it seems that agreement was not reached or honored. So they want the matter to be stopped until they reach a consensus of modalities of carrying out proper way of collecting revenue within the sub-county. They are ready and willing to cooperate with the county government. That's why we have not received any major issues, and they are calmly handled, they have raised their concern, and we shall handle it